Ofisi ya Rais TAMISEMI inatekeleza mpango wa kuboresha elimu kwenye shule za msingi 5196 katika halmashauri 63 mikoa 9 ya Tanzania Bara. Mpango huo unaofadhiliwa na shirika la maendeleo la Uingereza DFID ulianza mwaka 2014 na unatarajiwa kukamilika mwaka 2020, ambapo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 250 za Kitanzania. Miongoni mwa mafanikio yanayoonekana kwenye utekelezaji wa mpango huu katika ngazi za shule, kata na wilaya, ujenzi wa miundombinu ya madarasa na matundu ya vyoo vya wanafunzi na walimu kwenye shule shikizi na vituo vya utayari.
Mafanikio tuliyopata ni mpango huu umeweza ukagawa tablets au vishikwambi kwa maana ya kukusanya taarifa mbalimbali kutoka shuleni ili ziweze zikatumika na wadau mbalimbali wa ndani na wa nje wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, mafanikio tuliyopata ni uwezeshaji wa maafisa elimu wa kata wameweza kupatiwa ruzuku kwa ajili ya kufuatilia maendeleo na taaluma mashuleni. Haya ni mafanikio makubwa sana. Tatu, pia EQUIP, mpango huu wa EQUIP umeweza kutoa mafunzo mbalimbali ya utawala na uongozi katika ngazi ya halmashauri. Pia umeweza kutoa mafunzo ya uongozi na utawala katika ngazi ya shule. Kwa haya ni mafanikio makubwa sana. Sio haya tu, pia EQUIP imeenda mbele zaidi kwa maana ya kwamba tumeweza kuanzisha vituo vya utayari 2019, 2018, 18, 19 kulikuwa na vituo vya utayari 14, lakini hadi sasa imefikia vituo 22. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwamba watoto tayari wanaandaliwa kule sehemu ambayo kulikuwa na umbali wa shule, basi umbali kwenda shule mama, sio wameweza kupata zile stadi ili waweze kuandikishwa darasa la kwanza.
Mradi huu umekuwa wa manufaa sana kwa wananchi, lakini pia kwa watoto kwa sababu unapunguza hatari ile ambayo watoto wanaipata njiani, umbali kwanza, halafu kukatisha ile barabara ni hatari kwa magari, lakini pia vichaka vichaka ni vingi. Kwa hiyo watu wenye nia ambayo wanaweza kumfanyia mtoto kitu chochote. Nichukue nafasi hii kuishukuru kwanza serikali. Serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli imekuja na suluhisho ya shida za watu na hasa upande wa elimu.
Ujio wa fedha hizi za EQUIP umetusaidia kwa kiasi kikubwa, hasa kumalizia maboma ambayo yalikuwa yanahusisha nguvu za wananchi. Katika wilaya yetu tulikuwa na maboma takribani 159, ambapo sasa kupitia mradi huu tumeweza kukamilisha maboma mengi sana ambayo sasa yanatumika kama madarasa. Lakini katika shule nyingine wanafunzi walikuwa wanasomea nje chini ya mti, lakini ujio wa fedha hizi za ujenzi na uboreshaji wa elimu kutoka EQUIP umeweza kusaidia sasa wanafunzi wanasomea darasani, kwa sababu mradi huu umekuja ukiwa na package ya ujenzi wa madarasa pamoja na ununuzi wa madawati, lakini pia miundombinu ya maji, matundu ya vyoo na mahitaji mengine mbalimbali. Kwetu sisi tunaona ni kama mkombozi, na hata ukiangalia sasa hivi level ya ufaulu katika wilaya yetu inaongezeka, lakini pia turn up ya wanafunzi shuleni imeongezeka kutoka asilimia 60 mpaka asilimia 104. Ni kwa sababu ya mazingira mazuri ya usomaji na ufundishaji.
Jambo jingine ambalo viongozi wa elimu ngazi ya wilaya wanajivunia kama mafanikio ni swala la kupatiwa vishikwambi ambavyo vimeboresha mfumo wa ukusanyaji na utoaji wa taarifa za elimu katika ngazi ya wilaya.
Kwenye vikao vyetu, labda nimeenda kwenye kikao cha serikali ya kijiji au kikao cha wazazi, tunapata urahisi mkubwa pale tunapokuwa na kishikwambi, kwa sababu kishikwambi hiki kinaelezea kwa muhtasari Pia kwa mapana na taarifa za kila mwanafunzi. Pia tunaelewa wazi kwamba taarifa zote kwa ratio, labda tukitaka kuangalia uwiano uliopo baina ya matundu ya vyoo na wanafunzi, tunaweza kujua kwa urahisi wanafunzi tunao wangapi na matundu ya vyoo yanayohitajika. Kwa hiyo kimsingi vishikwambi vinatusaidia kwa sehemu kubwa.
Ushirikiano baina ya walimu na wazazi katika kufuatilia maendeleo ya wanafunzi umeleta sio tu hamasa kwa walimu na wanafunzi, lakini pia vikao vya mara kwa mara vya wazazi na walimu shuleni vimewezesha wazazi kushiriki katika ujenzi wa miundombinu ya shule, matunda yanayoonekana bayana kupitia mpango wa EQUIP-T.
Hapa tulipo tumekaa kwenye semina ya kuunganisha wazazi pamoja na maendeleo ya shule. Tumeungana, ndio maana yake kwa muda huu mpaka sasa yale mawazo tuliyoyapata kule kwenye semina tumeitana mpaka hapa kuja kuelezana tulivyopata semina kwenye serikali, tukaelewana mpaka kuunganisha mawazo ya uendeleshaji wa shule, na mpaka sasa hivi haya madarasa tumeyajenga kwa ajili ya kuungana na serikali pamoja na mwongozo wa kamati ya shule pamoja na ushirikiano.
EQUIP-T pia imeamsha ari ya walimu. Kwanza shuleni imekuwa imesaidia kuamsha ushirikiano wa kufanya vikao wazazi na walimu, kushare changamoto, mafanikio na kupanga mipango ya kutatua hizo changamoto, kama ni mafanikio basi kuyaendeleza. Na hicho kimefanya matokeo chanya na imesaidia hata ile kuchangia baadhi ya miundombinu.
Aidha, suala la shule kujiongezea kipato kwa kubuni miradi mbalimbali ya kiuchumi na kiujasiriamali ni jambo lililoacha alama ya mafanikio baada ya utekelezaji wa mpango wa EQUIP-T.
Programu ya EQUIP-T haikuishia hapo, bado iliendelea katika upande wa nini wa IGA, ambayo wanasema ni kuzijengea uwezo shule ili ziweze kufanya nini, kujiendesha au kujiimarisha kiuchumi, ambapo zamani tulikuwa tunaita EK. Kwa hiyo hii programu ikatoa tuseme fedha karibu kila shule ikaipa shilingi 1,500,000, ambazo tayari sasa hivi wengine wanashughulika na kilimo, wengine wanashughulika na ufugaji. Nafikiri ndio kwa hali ya Tarime vitu hivyo ndio vya msingi ambavyo ni kilimo na ufugaji.
Kadhalika, viongozi wa elimu wilayani wanaamini kuwa mpango wa EQUIP-T wa kuwajengea uwezo walimu waliopo makazini kwa kuwapa mafunzo yaliyoimarisha ufundishaji na ujifunzaji wa stadi za kusoma, kuhesabu na kuandika yameongeza ari ya walimu kupenda kufundisha masomo yao kwa vitendo zaidi na watoto kuvutiwa na kupenda kujifunza stadi hizo.
Kuna walimu 809 wamejengewa uwezo ili kuboresha utoaji wa elimu ya KK kwa wanafunzi yale madarasa ya awali. Na hata ukiangalia impact ipo, kiwango kabla huu mradi haujaanza, kiwango ule uwezo waliokuwa nao walimu, na ukiangalia sasa kwa wale waliokuwa wamepata ya mafunzo, tija inaonekana. Lakini pia kwenye hizi fedha zimefanya mambo mengi, hata kuna ujenzi wa miundombinu ambako sisi hapa tumefaidika. Tuna shule shikizi 4 ambazo shule shikizi hizi zilitokana na wazazi kuanzisha ile madarasa ya utayari, na walikuwa wametenga maeneo kwa ajili ya kuanza kujenga shule shikizi. Lakini wengine walikuwa wameanza kujenga msingi, wengine walikuwa wamejenga darasa moja, lakini mradi huu ukasaidia, tumepata shule shikizi hizo 4 ambazo kila shule shikizi ina madarasa mawili, ina ofisi, ina matundu ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi na kwa ajili pia ya watumishi katika maeneo hayo. Lakini pia ukiangalia hata hizo shule shikizi hali jinsi iliyopo ni shule za mfano. Ukiangalia miundombinu iliyopo hapo ni maeneo hayo ni ya kisasa, na hata wanafunzi sasa yanawavutia watoto ambao walikuwa ni watoro, yani yale mazingira ni rafiki kiasi kwamba watoto wanavutika kwenda shule. Ukiangalia madarasa yale wakati mwingine ni bora kuliko hata makazi ambayo tunaishi.
Mradi huu umekuwa na faida kubwa sana kwetu sisi kama mkoa, kwa kuwa umewezesha walimu kufundisha kwa mbinu mpya na za kisasa kabisa, na hivyo watoto wasiojua kusoma na kuandika idadi yao imepungua mno.
Kwa ujumla, mpango huu umeleta hamasa kubwa kwa wanafunzi na walimu katika kukuza stadi za kusoma, kuhesabu na kuandika, jambo lililowapelekea walimu na wanafunzi kuwa mahiri katika kujifunza na kufundisha stadi za KKK.